Nandy na BILLNASS wanajadili kuhusiana na kuongeza mtoto mwingine. Unafahamu tangu wamefunga ndoa wamebarikiwa kupata mtoto mmoja. Sasa inaonekana hii imewapa hamu ya kuongeza familia, kupanua familia kwa maana ya kuwa na watoto wengi zaidi. Sasa alianza Nandy ambaye ameshare hii picha hii kwenye peji yake ya Instagram na kuandika, mume wangu BILLNASS eti tuongeze mwingine. BILLNASS akaja kumjibu, sio mwingine, tuongeze wengine please, ikiwezekana mapacha, nimechoka kumgombea huyu mmoja. Nandy akacheka alafu akamwambia, kwanza leo hii nisikuone room, I need privacy na mwanangu. Watu wengine wengi mashabiki pia nao wamekuja hapa kureact kutokana na hii post ya Nandy wakiandika vitu tofauti tofauti. Unajua tena masuala haya ya ulezi, mwanzoni kabisa unapopata mtoto kuna ile hamu ya kutaka kuendelea pengine kupata watoto wengine na nini, na ni furaha. Unafahamu tena watu wakishaingia kwenye ndoa kikubwa ambacho hata ndugu huwa wanakisubiria basi ni watoto, au vipi? So Nandy na BILLNASS wamebarikiwa kupata mtoto na sasa hivi wamepata hicho kimuhemue, hamu ya kuongeza watoto. Nikuulize bwana mdogo, wewe najua hujaoa bado, ila inawezekana pengine mwaka huu ama mwakani ukaoa.
Mchumba ni naye.
Mchumba unaye?
Mchumba ni naye.
Kwa hiyo ushakuwa verified sasa hivi, una uhakika unajua unamuoa nani?
Of course. Yupo.
Mbona kama baka kinyonge?
Yupo. Ndio, niulize.
Tuulize kuhusiana na masuala ya familia, watoto na nini. Wewe ni mtu ambaye unapenda watoto, kwanza tuanzie hapo.
Vibaya mno zaa sana yani. Umeona Mungu akinipa uwezo nitazaa sana. Yaani sana. Kupungua sana 6.
Yaani umzalishe mkeo watoto 6.
Hapo nimepunguza sana yani. Umeona? Kwa hiyo nawaelewa Nandy na BILLNASS. Mfano mzuri mwangalie Wolper. Yaani ile papap wawili chap. Vanessa Mdee hajakaa sawa. Inasemekana pia pengine Lulu ni mjamzito. Kwa hiyo ukipewa nafasi kama mbegu zipo, zalisha. Umeona? Zalisha. Kwa hiyo mimi nawatia moyo BILLNASS na Nandy wazalishe, waendelee kuzalisha. Na mimi pia nipo katika njia yao, japo sina mtoto lakini Mungu ajalie vile vile. Huu ndio umri sahihi bwana.
Unataka umejiandaa? Watoto 6 ni wengi sana. Nadhani shemeji yangu anakusikia hapa. Sasa sijui kama ataweza kustahimili, manake watoto 6 unamchosha.
Unajua, nimefanya hivyo, nimeshajipanga, najua nitamtunza vipi, kwa sababu unajua unapokuwa unamtunza vizuri, anakula vizuri, anafanya mazoezi, unampa kidogo nafasi fulani hivi, hamna shida yote. Mimi kwetu tupo ngapi unajua? Sisi tupo kama sijui 7 sijui 8. Kwetu. Kwa hiyo unamtunza vizuri tu.
Kwa shida yako nataka kumpindua mzee wako au vipi?
Na malengo pia baba akijichanganya. Na mpindua tu. Kwa hiyo nijua ni baraka watoto. Yeah, mimi nashangaa kuta mtu anaogopa kuzaa nini, made PhD na ana watoto 6.
Kila mtu na mamake lakini.
Na mama yake, afu tofauti miezi miwili miwili tu.
Anyway, tuambie kwenye sehemu ya comments. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mnapenda watoto sana. Unajua kuna ile kupenda watoto na kupenda watoto sana. Utaenjoy sana kusoma comment yako hapo, lakini make sure kwamba umesubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.